Ya, mimi hapa hakuna watu naweza waonea huruma, wala hakuna watu naweza tetea, wala hakuna watu naweza simama nao. Wakiomba msamaha, kesi naisha hivyo, tunawacha kuongea juu yao. Lakini kama wajaomba msamaha, kama Watchdog ataendelea kutoa madalili, tutaongea juu yao. Mimi kwa hizi vitu wamesema wametoka hizi mascript, wanatoka nini, wametoa mecha. Mimi na blame wote, paka wale ambao walikuwa ndani ya hizo vipindi wana act, paka wale ambao walikuwa wanashika kamera. Mimi wote hizi vitu ni timu moja ya watu. Unaona huyu John ambao nyinyi mnamtemea mnasema sio mtoto yatima nini. Ye hizi zote si mpango ambao walipanga. Si kuna commission alipewa, hata kama hakupewa pesa yote, hata kama alirushwa zingine. Si alikuwa kwa deal. Pesa angepewa full, si angemtetea. Pesa angepewa, si angetoa siri. So hao wote ni deal moja. Paka huyu unaona hapa Moha. Sio anajitanga Moha Classic, sio anajitanga Muislamu, sijui Muislamu aina gani. Unajua kuna Waislamu chotara, kuna Waislamu kafiri, kuna Waislamu nguo, kuna Waislamu kanzo, kuna Waislamu kuswali, kuna Waislamu jina. Sasa si sijui ni Muislamu aina gani? Eh? Ambao hizi wote ni group moja hawa. Hawa mchezo unacheza mchezo ya paka na panya. Wakishajua ukweli inatokelea hivi, wanaenda kulipa watu ndio wasikutoe siri, wakuja watoe vitimbi zingine. Eh? So, Watchdog, kwa sababu umetumia hii jukumu kama yako, umechukua hii kazi kama yako, please hanika wa watu. Hanika watu na ulituletea madalili, hanika watu. Kwa sababu gani? Hawa watu wote ni teamwork. Hawa wote ni group work. Hawa wote ni classmate. Hawa wote ni club. Wasione mtu anafanya huko anafanya. Hawa wote ni club. Hata huyu John, yeye wakati hiyo kora ilikuwa inafanyika si alikuwa anajua. Wakati alikuwa anajiita yatima si alikuwa anajua. Wakati alikuwa anajifanya amedungwa kisu si alikuwa anajua. Wakati alikuwa analia machozi ya paka pale si alikuwa anajua. So hizi vitu wote najua. Moha mwenyewe anajijua wakati anafanywa brain surgery. Brain surgery hapa Kenya ni hospitali gani inaweza fanya brain surgery? Tuongeeni ukweli. Tuwacheni kudanganyana. Tuwacheni kusema ah ah ah, tuweze kusema bubu. Kenya hapo hospitali gani inaweza fanya brain surgery mzuri mtu apone? Tuambieni. Hospitali wangapi wanaweza fanya brain surgery hapa Kenya? Ile unajua, wao wanaweza jaribu. Kuna private hospital inaweza fanya brain surgery? Yes, ni gani? Ni Aga Khan. Sawa? Nairobi Hospital. Ya serikali ni Kenyatta, Moi Hospital, Oginga Odinga Hospital. Hao ndio hospitali kubwa ya Kenya ambao wanaweza fanya brain surgery. Hizi hospitali zingine ya private hizi ya kijiji hizi za nini huwezi fanya brain surgery bana, brain surgery. Na tena brain surgery kufanya hapa Kenya ni pesa nyingi sana. Almost inaweza kosa million au inaweza kosa nusu million. Na brain surgery ukitaka ufanyie cheap lazima uende India. So bwana, wacheni kuchezea watu left right left right, hata kama unatoa nini, wacheni kukona watu bana. YouTube zenyu imesha grow, unapata pesa kwa wale ambao una like video zenu, na bado unakuja kurokota pesa, unataka kupigiwa rambe. Je, wewe huoni? Na tena wanawake ndio wanakoniwa kwa hii kitu, si wanaume. Wale ambao wamekoniwa kwa hii kitu, wale ambao wametuma pesa nyingi kwa hii kitu, wale ambao wamelala njaa wakatuma pesa kwa hii kitu ni wanawake. Hawa watu wametuma pesa, hawajatumia hata mama yao, hawajatumia hata bwana yao, hawajatumia hata watoto wao, hawajatumia hata sister yake, hajatumia hata ndugu yake, hajatumia hata nyanya yake, hata anko yake, hata familia yake. Amenyima hiyo pesa, anatumia hawa watu wa YouTube. Kwa sababu watu wa YouTube wameonyesha mtu kwa hospitali, watu wa YouTube wameona mtu anafanyia brain surgery, watu wa YouTube wameona mtu anafanyia eye surgery, watu wa YouTube wanawake wa Kenya ambao wanafanya kazi Gulf na Saudi Arabia, siku gani utaharibika? Siku gani utajua ukweli? Siku gani utachenuka? Siku gani utajua hii ni uongo, hii ni ukweli? Tumewabiria hapa kwa YouTube, tunawabiria kila siku, tunakwambia hizi vitu angalia tu kwa fans, hizi vitu usitoe pesa zako, hausikii. Mpaka Watchdog amesema wewe kama hawatasikii na wamekuletea pesa, kuleni. Kama mjinga amekuletea pesa, kuleni. Kwa sababu gani? Tunawaeleza wasikii, tunawaambia wasikii. Sasa kuleni pesa wakileta. Wakileta mtu kwa hospitali, unawaonyesha hapo fake fake, kuleni pesa. Ukaonyesha mtu amefukuzwa kwa nyumba, unataka tolewe, kuleni pesa zao. Kwa sababu gani? Wako na pesa ya kuwaste, wako na pesa wa kutuma, wako na pesa. Kwa sababu gani? Hawasikii. Na kitu umeshagundua nayo, wanawake wa Kenya hawapendi ukweli, wanapenda uongo. Uongo ndio chakula yao, ukweli ni sumu kwao. So through Watchdog au watchdog.com, hanika watu. Mimi na support bila wanika. Mimi na support bila naongea hapo.
Ukisikia mwingine pia anika, usiconcentrate tu kwa watu wawili, Brighton and Kituru K. Hapana, wako wengi, wako wengi, wafuatilie, wafuatilie, waanike.